Afrika wiki hii inaanzia nchini Tanzania ambako vyama vya upinzani wiki hii viliendelea na mchakato wa kusaka wagombea wake wa nafasi za urais wa jamhuri na ile ya rais wa Zanzibar. Mkutano mkuu wa chama kikuu cha upinzani Chadema ulimuidhinisha Tundu Lissu kuwa mgombea wake wa kiti cha urais wa jamhuri na Salum Mwalimu kuwa mgombea mwenza. Lissu, mkosoaji mkubwa wa Rais John Magufuli wa nchi hiyo, alirejea Tanzania wiki chache zilizopita baada ya kuwa nchini Ubelgiji kwa miaka 3 akiuguza majeraha aliyopata kutokana na shambulizi la bunduki la mwaka 2017. Akizungumza baada ya kutangazwa rasmi kwa mgombea wa Chadema, Lissu alisema wamejipanga kutoa ushindani mkali katika uchaguzi wa mwezi Oktoba na wanataka uchaguzi huru na wa haki.
Nchi yetu ina matatizo makubwa sana sana. Ili tuyatatue, tuanze kuyatatua haya matatizo, lazima kwanza tutatue tatizo la kisiasa. Ndio maana tumesema sasa tunataka uchaguzi huru na wa haki. Hatutaki mgombea yetu hata mmoja aenguliwe kwa sababu hizi za kijinga jinga hizi. Tunataka tukashindiwe kwenye sanduku la mpiga kura, sio tushindwe kwenye meza za ofisi ya tume. Ukweli ni kwamba jumuiya ya kimataifa inatuunga mkono.
Mbali ya Tundu Lissu, mkutano mkuu wa Chadema pia ulipitisha jina la mwanasiasa asiyefahamika sana Said Issa kuwania nafasi ya urais visiwani Zanzibar. Chama kingine cha upinzani kinachoinukia kwa kasi cha ACT Wazalendo pia kilifanya mkutano wake mkuu mapema wiki hii. Chenyewe kilimpitisha waziri wa zamani wa mambo ya kigeni wa Tanzania Bernard Membe kuwania nafasi ya urais wa jamhuri na mwanasiasa mkongwe Seif Sharif Hamad kupeperusha bendera ya chama hicho kwa urais wa Zanzibar. Wanasiasa hao wawili, Membe aliyetimkia ACT Wazalendo kutoka chama tawala CCM na Maalim Seif Sharif Hamad aliyejiunga na chama hicho kufuatia mgogoro ndani ya chama cha wananchi CUF, waliahidi kupambana kufa na kupona kupata ushindi wa kishindo hapo Oktoba 28.
Uchaguzi wa mwaka huu, ndugu zangu, ni tofauti kabisa na chaguzi zote tangu tumepata uhuru. Ni uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza wananchi wa Tanzania wanadai uhuru wao tena, maana haupo. Lakini la pili, ni uchaguzi wa pekee kwa sababu nchi hii sasa katika kipindi cha miaka 5 inatawaliwa bila kufuata katiba na sheria. Watanzania wanataka tuiunde serikali mwezi Novemba, na mtaona serikali itakayoundwa Novemba ni sio poa tu, ni kiboko. Vijana safi wenye akili, wenye commitment.
Naamini kwamba tutakuwa na uchaguzi ambao utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Lakini hata kama haukuwa huru na wa haki, hata kama haukuwa, ushindi ni wa ACT Wazalendo. Ndugu zangu, naomba niseme kwamba tarehe 28 tunakwenda kuwapangusa machozi ndugu zenu wa Zanzibar.
Vyama vingine vya upinzani ikiwemo NCCR Mageuzi pia vilipitisha wagombea wake na kufanya joto la uchaguzi nchini Tanzania kufikia kiwango cha juu kabisa. Hata hivyo, swala la upinzani kuungana katika uchaguzi unaokuja limehanikiza mijadala ya siasa za Tanzania. Wengi wanaamini bila ya kuwa na mgombea mmoja mwenye nguvu anayeungwa mkono na vyama vingine vya upinzani itakuwa vigumu kukitikisa chama tawala CCM. Lakini kuna ishara za upinzani kuweza kuungana mwaka huu. Mwenzangu Babu Abdalla alimuuliza swali hilo mchambuzi wa siasa za Tanzania Hamdun Marcel.
Upinzani una nafasi ya kufanya kazi kubwa sana, kufanya vizuri sana katika uchaguzi huu kutokana na kwamba watu wamefungiwa muda mrefu, watu hawakupata kusikia lolote kutoka upinzani ila machache. Watu wamekuwa na hamu sana ya kuwasikiliza wapinzani na nje ya serikali. Kwa hiyo huenda mikutano yao ikahudhuriwa na watu wengi sana ili kutaka kujua mapya.
Iwapo kutatokea uwezekano wa vyama vya upinzani kuungana, unadhani ni nani kati ya Bernard Membe na Tundu Lissu anafaa kumwachia mwenzake?
Bila shaka Tundu Lissu angetakiwa kuachiwa na Bernard Membe, kwa sababu Tundu Lissu watu wako sympathetic naye, yani wana ile huruma ambayo inatokana na jinsi alivyoumizwa, kwamba wangetaka kumuona, wangetaka kumsikiliza, na wengine kumpa hata kura za huruma kutokana na kile kilichompata. Pia uwezo wa ujenzi wa hoja wa Lissu ni mkubwa zaidi pengine kuliko wa Bwana Membe. Lakini tatu, Lissu amedumu katika upinzani na amekuwemo muda mwingi, na pengine hafanyi mashaka makubwa kwa watu wapiga kura kuliko alivyo Membe. Ila tu upande mmoja ni kwamba uwezekano wenyewe wa kuungana ndio ngoma nzito, lakini kimsingi kama wangeungana, nafikiri bila shaka Membe angemwachia Tundu Lissu.
Vyama hivyo viwili kwa mtazamo wao vimewachagua Bernard Membe na Tundu Lissu, kila chama kikiamini kuwa mgombea wake ndiye mwenye nafasi kubwa ya kuibuka mshindi. Wafuasi wa vyama hivyo watapokea vipi uamuzi iwapo mgombea mmoja ataamua kumwachia mwingine?
Imetokea kwamba watu wanawaamini sana viongozi wao kwa ujumla. Japokuwa sasa hivi watu wamejanjaruka, wameanza kuona mambo tofauti hasa wanachama. Lakini katika hili ACT ndio walikuwa hawana cha kupoteza, kwa sababu wao ni chama bado kidogo na wangepata pengine umaarufu kupitia kwa Chadema na kadhalika. Lakini watu wa Chadema kama ingetokea wao ndo pengine wanalazimika kumwachia ACT, bila shaka ingekuwa mbinde, wanachama wake wangechamana, wasingekubali, na hakika pengine kungesababika nini, kungepatikana mgawanyiko mkubwa sana baina na kati ya wanachama na viongozi wa Chadema.
Tukisalia nchini Tanzania na suala hilo hilo la uchaguzi mkuu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo wiki hii ilifungua milango ya kutoa fomu za uteuzi kwa wagombea wa nafasi ya rais wa jamhuri. Miongoni mwa waliokwisha chukua fomu hizo ni mgombea wa chama tawala CCM ambaye pia ni rais wa Tanzania anayewania muhula wa pili, John Magufuli. Baada ya kuchukua fomu hizo mjini Dodoma, Rais Magufuli akiwa na mgombea mwenza wake Samia Suluhu Hassan alizungumza na wafuasi wa chama chake katika makao makuu ya CCM mjini Dodoma na kuahidi kushiriki uchaguzi kwa njia za kistaarabu.
Mimi pamoja na mgombea mwenza Mama Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi na ninyi wa Tanzania wenye kupenda mapenzi mema ya taifa letu, tutafanya kampeni za ustaarabu sana. Tutaheshimu watu wote, na nina uhakika Watanzania wote wa vyama vyote watatupigia kura, kwa sababu maendeleo hayana chama. Lakini maendeleo ya kweli ni lazima yatengenezewe mikakati iliyo mizuri, na Chama cha Mapinduzi kimeshafanya hilo kupitia kitabu chake cha ilani ya uchaguzi.
Tukiondoka kwa muda nchini Tanzania tuelekee Kenya. Wiki hii wabunge nchini Kenya walipitisha mswada utakaowawezesha kuweka kibindoni kitita ziada cha shilingi 100,000 za Kenya sawa na dola 1,000 kila mwezi kama pensheni baada ya kustaafu. Mswada huo unaosubiri kutiwa saini na rais kuwa sheria utawanufaisha wabunge waliohudumu kati ya mwaka 1984 na 2001. Uamuzi huo bila shaka umeibua hasira miongoni mwa raia wanaodhani wanasiasa wa taifa hilo la Afrika Mashariki wamekuwa wakijipendelea. Kupata picha halisi ya hatua hiyo, mwenzangu Tatu Karima alizungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa za Kenya, Herman Manyora. Alianza kwanza kutoa maoni yake kuhusu hatua hiyo.
Nafikiri inakera wengi kwa sababu inatokea wakati ambapo Wakenya wako katika hatari ya hata kuangamia kutokana na mambo machache kama njaa tu. Sasa ukitoa kwamba watu fulani watapata hela wakati Wakenya wengi wanaumia na njaa, ni jambo la kukera watu wengi.
Na mswada umepitishwa ndio, lakini kwa mtazamo wako unaona rais anaweza kupitisha?
Sidhani rais anaweza kupitisha mswada kama huu, sidhani. Hata kama ana huruma na wale ambao wamestaafu, na kweli wanastahili huruma, lakini huyu huruma si wakati huu. Sidhani rais anaweza kuidhinisha hii ikawa ni sheria, sidhani.
Tungali bado kwenye siasa za Afrika Mashariki na kipindi hewani ni Afrika Wiki Hii. Nchini Uganda wiki hii, mwanamuziki maarufu ambaye pia ni mtiania wa kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka ujao, Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, alishutumu serikali ya nchi hiyo kwa kushindwa kuwapa haki sawa wanasiasa wa upinzani katika vyombo vya habari. Bobi Wine alitoa matamshi hayo alipohojiwa na kituo cha televisheni cha DW. Kyagulanyi alitoa malalamiko kadhaa dhidi ya serikali ya Uganda na kutumia mahojiano hayo na DW kuweka wazi nia yake kwa mara nyingine ya kuwania urais na kusema yuko tayari kuiongoza nchi hiyo ya Afrika Mashariki.
Unity is a solution.
Umoja ndio suluhu dhidi ya uongozi wowote wa kiimla, na tuna mfano mzuri wa hivi karibuni. Uchaguzi wa Malawi ni mfano kuwa upinzani ukiungana unaweza kushinda. Lakini niweke wazi kuwa haifai tu kuwa jukumu la wanasiasa pekee kuungana, bali hata wananchi wa kawaida wanaopinga utawala wa kiimla Uganda.
Opposed to the dictatorship in Uganda.
Wakati